Previously on The Veil Lifts.
Mimi sijui pastor anakuwa na nini. Mimi akihubiri tu hivi sikia vizuri.
That God, as you have said, is not good for a man to live alone. You said that you will make a helper suitable for him.
Take the center stage. Have your way, oh God. Have your way, my God.
Grace, will you marry me?
Wewe na Pastor David.
Yeah.
Oh my God, boy, Kai, Pastor David, Kai, boy, Kai. Mimi naambia niko na stress.
Ya nini?
Jini kama venye nilikuwa nimekuambia juzi.
Aha.
Tulikuwa tumeitwa chai na Pastor David. Mimi nadhani ni mimi amecrushia, maybe anataka tuwe na Grace hapo akapropose.
Pastor David.
Mimi ametoa ring. Mimi nadhani ni mimi, niko excited aje. Kidogo kidogo anaenda karibu na Grace. Nilisikia kama nitaanguka.
Alipatia Grace.
I'm telling you, alimproposia nikiwa hapo, na unajua venye nakuwa nimemcrushia.
Grace amekubali?
Ati kama amekubali. Na yeye ni kama alikuwa amekaa hivi. Ali grab tu hiyo opportunity.
Oh no.
Mimi niko na stress aje.
Ah, hii ilikuwa ikuwe yako.
Nakwambia ilikuwa ikuwe yangu, acha kusema kama mchezo. Juu unaona mi huomba, nyinyi hata mimi mnajua. Mimi naombaga, mimi ni prayer warrior. Alafu niambie pastor nataka tu kanaombaga tu hivi, pole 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 pole. Pastor nataka mwenye akisimama tu na maombi hivi. Akisimama pale
Wanatetemesha.
Kwanza unaonanga huyu msichana ndiye anaombanga. Ananga hata nguvu.
Wacha hata kusema hivi, kanaombaga hivi. Kanaomba. Mimi hata
Aki hawaendani na ako kasichana. Hawaendani. Hata physically hawaendani kabisa.
Tuongeze Mimi sijui, nitakwambia ameona nini.
Kwani aliona nini?
Mimi anamproposia hapo karibu nilie.
Na wewe ndio unafanana na yeye.
I wish ningekuwa hapo, haingefanyika.
Sura nyingine si hata si.
Tuongeze chai.
Hapana, mimi niko sawa.
Sorry.
Sorry.
Msichana na vile namchukia.
Aki vile nilikuwa nadhani ni Lucy akishwali.
Wacha sasa niwaambie, mimi nataka tuombe. Unaona ile maombi yangu yenye ninaombaga hivi kabisa, natingiza. Hiyo ndio maombi nataka tushikiane. Tuombe, kila mtu aombe hiyo maombi.
Tusambaratishe Hata kama umepropose, tusambaratishe.
hiyo ndoa.
Na Hebu simameni tuombe.
Hiyo ndoa haitafanyika.
Hai, tuombe. Nataka nini?
Siwezi kubali. Hiyo tunaifunga katika
Tunafunga katika jina la Yesu.
My God and my Father.
In the name of Jesus, my God and my Father. Amefungia huyo Pastor David, my God and my Father. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, my God and my Father. I stand and declare, oh God, nitaolewa na Pastor David, my God and my Father. Oh my God and my Savior. Oh, hey, my God and my Father. Katika jina la Yesu, tunafunga katika jina la Yesu. Have your way, Holy Spirit of God. Have your way, my God and my Father. Have your way, my God and my Father. And whatever we bind here on earth, my God and my Father, will be bound in heaven to my God and my Father. And whatever we loose on earth, my God and my Father, katika jina la Yesu, my God and my Father, tunakataa mipango yote ya adui. In the mighty name of Jesus, adui Jehovah, huyo Grace, my God and my Father, I take up my Pastor David, my God and my Father. I stand and declare, Jehovah Jireh, that mimi ndio nitaproposiwa, my God and my Father. I cancel, God, I cancel, my God and my Father.
Sister Lucy, karibu sana.
Asante.
Mko salama?
Kabisa nashukuru.
Hope you're doing great.
Yeah, sure. I thank God. Wewe kwaje?
Ah, mimi niko salama, nashukuru.
Happy to see you.
Thank you.
Yeah.
I'm happy to see you too.
Okay, so Pastor, imekuwa hivi. For me, kuna ndoto niliota. Na hii ndoto niliota nikifanya harusi.
Oh wow, I'm happy for you. That's great. Hey, that's fast.
Yeah. But sasa, the man that I was getting married to.
Hey, you've already been shown the man even.
Yeah, sure.
Hey, for real, God is doing great things.
Na niliona kila kitu.
Hiyo ni furaha kwetu.
Na the man I was getting married to, it was you.
Sister Lucy.
Hey, beautify getting back.
Yeah, I don't know how it happened. Though mimi hukonfirmiwa na Mungu sana through dreams. Mi Mungu akitaka kuninenea, everything ananineneaga through dreams.
I know you're an intercessor, sure.
Yeah, sure. So nikaambia God I confirm, isikuwe naona vitu zangu. Na by the way, I had this dream again. Yeah, so ndio nikaamua let me just come tell you about it, tujue venye tunaweza anza.
Sister Lucy, you know, right now you're getting me to be so much confused. I don't really understand.
No, Pastor, I was also like that. Nilikuwa confused sana mpaka nikashindwa je, ni mimi na imagine ama ni sijui ni kiroki. Ai, nikashindwa sana, nikakuwa confused pia. But sasa I thank God that aliniconfirmia again and again. Yeah.
Sister Lucy, you know, right now my head is full of a lot of things. I also see some calls here. Some people are calling, and I'm even lacking words to express and I also help you with what you're trying to tell me.
So mi pastor, sijui hata mi nifanye nini. So me I wanted to share with you ndio tuamue what to do. At least hata uni advice because I'm confused.
Sure.
Yeah, so maybe kama utaota pia.
The only thing that I can tell you is we just pray, because I guess in prayer you'll be able to get that from God and get it so clearly, and also having your mind relaxed and all that.
Yeah, sure. It's true.
So me can advise you just pray and let us just seek from God, and let us now focus on God, because you know this information is coming one after another, one after another, and it's too much.
Yeah.
But the best thing I know we can do is just pray and seek from God. So you did that as well. But you can just continue pray. We can continue to pray and all that, and we seek the guidance of God.
It's okay.
Yeah, sure, Sister Lucy. I'm very happy to see you. Let's keep on praying, and I know that God will definitely answer us.
It's okay, Pastor.
Yeah, sure. You have a nice time. And let me just prepare for, I have a meeting another place, so let me just finish up and then.
So, but don't usiombe sana hiyo story because hivyo venye imejirudia, I feel there's something behind it.
Don't worry about that.
Thank you.
Don't worry about that.
Okay.
Thank you. Have a nice day.
You too.
Sorry. God, I don't really understand what's happening. Sometimes I just feel weird things inside of me. But God, why? But you clarified to me, it's grace. Why does it look as if I'm walking in a... If it's not your will, then God, remove her in my path. God, I just don't want to fall in a pit that I cannot come out of. God, it is strictly that marriage is a covenant, God. I don't want to fall into a place that I'll get somebody who is not of you, oh God. It has always been my prayer that God, you will lead me. That your spirit, oh God, will help me. God, how I desire that your will will be done, oh God. Not my will, but yours be done, oh God. God, just get me that who you think is suitable for me. And anyone, Jehovah God, who is coming to distract me, oh my Father, just remove them on my way, oh God. Sometimes I see its grace, oh God. I feel in my heart, oh God. Just clarify for me, oh God. Let your will be done, oh Lord. God, Give me the truth and in my heart, oh my Father. If it's your will, let it be done, oh God. The one who is suitable for me, oh my Father. Jehovah God, help me to discern, oh my Father. Give me the discernment spirit, oh God, to discern that which is of you, oh God. Don't let confusion, oh God, prevail upon me. Help me, oh God. Help me, oh God. Oh God, lead me by your Spirit. Lead me by your Spirit, oh God. Don't let the flesh lead me. But let, oh God, your Spirit lead me.
Yeah, you are welcome, Sister Lucy.
Asante.
Ah, I never expected you at this time.
Yeah, nimesema nikupitie.
Mm-hmm.
Yeah, I see how you are doing.
And that's great.
Yeah, pia we talk 1 2 3 kidogo, and because for me nimekuwa na uzito ndani yangu, nikaamua nikuje nikuone.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
That's great. Are you free to talk? I always say that this office is always open so that we address such things. Unajua ni vizuri pia kusaidiana. Yeah, you pray together and also speak the things that are challenging us as well.
Yeah, sure. Yeah.
Yeah, because we are just human beings.
Yeah, it's true.
Yeah.
Hey, Pastor, nimekuja kukuona kidogo.
It's okay.
Yeah, because kuna kitu imekuwa ikinisumbua.
Mm-hmm.
And to be honest, sijui nianze wapi, Pastor, because sijui hata nikwambie nini.
Just feel free. You can just compose yourself. Just bring it out the way you feel that you're comfortable.
Okay.
Yeah.
Pastor, it's about Grace.
Mm-hmm.
Aliniambia ulimproposia.
Yeah, sure. I proposed to her. Yeah.
I wish you can know the kind of person she is. Yeah.
Where is this coming from?
Okay, Pastor.
Mm-hmm.
Kitu yenye mi siwezi taka ni kuona ukiingia kwa mtaro, nikiona tu hivi na macho. Hiyo hata Mungu mwenyewe anaweza ni punish mimi kama intercessor. Lakini let me tell Grace ameabort mimba moja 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 nne.
Ah.
4. Yes.
Okay. Are we talking of the same same grace that I know or?
Pastor, hata that's not all. That's not all. Hiyo ni kidogo sana. Grace mwenyewe, she's HIV positive. Yes. Mimi na Grace tumelelewa pamoja, tumekuwa my friends from teen.
Yeah, I know that.
Yeah.
But
So I know her inside out, kila mahali. Ndani nje kila. Yani I know her very well.
are you really sure about this thing that you're telling me?
Pastor, Grace hana uterus. So hata sijui ni kwa ataweza jibeba mimba. Pastor, God demands that you should have a godly generation.
Yeah. Sure.
Na to be honest kabisa, na sikudanganya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And even you can ask her kama unaona nakudanganya. Grace hana uterus. So sijui your godly generation itatoka wapi kwa huyu msichana.
Sister Lucy. Sister Lucy. I guess this thing is...
That's not all. Nakwambia that's not all. Grace is a pretender. A very good pretender. Mimi ni mara ngapi tumeenda na yeye huko nje ananiintroduce na masponsor, namwambia sitaki hizo maneno.
Mm-hmm.
But her, she's still in that.
Sister Lucy.
Analalaga mpaka na masponyo.
Where?
Yes. Let me tell
Sister Lucy. I guess this just information got me so much. Like, I don't know, but just need to pray about this thing.
you.
Just need time to think about it.
Yes. You should pray about it because me, I've been praying mpaka nika feel I should come and tell you usijiconfuse na usijifunge naye, because if you funga yourself you are doomed.
Because, wow, Sister Lucy, I guess just I need time alone to think about this thing and just digest.
It's okay, Pastor.
Because I just feel my head is not okay.
I'll give you time.
And I
You think about it. You just think about it, pray about it. I'll also help you pray.
guess I need that.
Nitakuombea sana. Mungu akupe peace na kufungue macho uone the right person.
Sure.
Yes.
I'll keep on praying, Sister Lucy.
You should.
Yeah, thank you for the information and also help me pray as well, because, yeah,
It's okay, Pastor. Najua it's hard, imeku heartbreak, but just yes, thank you.
God will help me out. Thank you, thank you.
Have a good day.
You too. No, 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 no. I guess my head is not functioning as I'm supposed to, because this is too much. Hey, God. But I thought this is the girl that I prayed for. Ah, God, I no. No, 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 no. But God, you told me this is the one. I just felt something that just gave me peace. Ah. There's a no. Oh God. No, this cannot happen. This cannot happen. This is not the Grace that I knew. Ah, God, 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 God. I don't know what to do, but this is becoming too much for me to handle it, because Grace.
Kai, wacha mimi nikwambie.
Mm? Mm.
Udaku nimekuja nayo huku. Hey, hata si kama ni udaku.
Mm.
Mimi nimekuja kukutoa kwa shimo enye ninaona ukiingia hivi, na kama a good sister siwezi kubali uingie.
Mm. Shimo gani?
So boy, leo nimeenda church.
Mhm.
Kupitia tu hivi nimepitia. Nikapatana na anaitwa nani? Tabe, si unamjua? Ule wa youth.
Tabe, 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 Tabe.
Ule wa youth.
Ehe, Tabe. Kale kafupi. Eh.
Tukiongea tu hivi. Sijui stories zilitokea wapi. Akaniuliza ati pastor alikuproposia, ndio nikamwambia yeye alikuproposia. Akaniambia ati hata yeye ameiproposiwa, which means hii ndio tabia Pastor David anafanyaga.
Ngoja. Tabe aliproposiwa na nani?
Na Pastor David, wacha kusema hapana.
Hapana.
Nimekuambia hiyo ndio information amenipe saa hii saa hii. Ndio maana nimekuja tu mbio mbio. Nisimalize hata dakika moja story isievaporatiwe kwa gari.
Hiyo si tabia ya Pastor David, Lucy. Hiyo si tabia ya Pastor David.
So uniamini?
Wewe ndio ukaenda ukamwambia niliproposiwa na Pastor David.
Story zimejaa church. Story zote zimejaa church. Mimi hata sikutoka na hiyo maneno. Ni ameniuliza. Another thing, huyu pastor venye nasikia ni ritualist.
Mm. Ah, Lucy.
Wacha nikuulize aje. Huyu pastor, wewe mnaona venye ana rise hapa tu, hapa tu, hapa tu. Hujaona hivyo?
Ah, Lucy.
Ujiulize hata mtu ana rise hivyo ni kwa nini? Anatoa watu kafara. Ye. Na mimi sitaki kutolewa kafara my friend. Nakupenda sana tu.
So anataka kunitoa kafara? Ndio nataka kumaanisha?
Mimi sijasema nataka kukutoa kafara. Mimi nakwambia tu ndio ujichunge, ujue mahali unaingia.
Ah, Lucy, jamani hizi maneno umetoa wapi?
Acha sijamaliza.
Lucy.
Mimi leo nimesema acha nipitie kwa ofisi, nipeleke nini? Vitu zingine hapo nilikuwa nimepatiwa jana. Sikuenda nazo. Sema kuingia kwa ofisi. Sema pastor kunigojea hivi.
Pastor mgani?
Tulikuwa tunaongelelea pastor mgani? Cheki huyu.
Ah, Lucy, now you are becoming too much.
I'm becoming too much na ni ukweli. Alikuwa anataka kunihug.
Mm-hmm.
Sasa nikamuuliza pasi, how comes unataka kunihug na your fiancé's friend? Akaniambia je, I'm not into her. Mimi hata nataka tu kutumia beshte yako. Sikia tu, mimi hata nataka tu kutumia beshte yako ni mdamp. Nikamwambia what do you mean? Akaniambia nisikuambie. Lakini juu tumelelewa pamoja Grace from tukiwa wadogo. Mimi nimesema aje? Ni maneno lazima uisikie.
Ah, Lucy. Hey, this cannot be Lucy. Hii haiwezi.
Wacha kusema yezi.
Hii haiwezi yake.
Wacha kusema hivyo. Mimi nakwambia hii ndio story nimesikia. Na wacha at top of it, mimi kwanza venye nimeona ameniwekea tu mikono hivi anataka kunihug.
Yaani ananifanyia hivi.
Nikasema guy, ngoja. Nikaona huyu msee mpaka mimi anaweza niproposia. Kama ako tu hivi. Si hata mimi anaweza niproposia. Lakini juu mimi ni best yako, nimesema nikuje nikwambie ujitahadhari.
Yaani anataka kunitumia.
Mimi hivyo ndio ameniambia.
Mimi nimejipreserve all this long.
Ulikuwa umeomba?
Nimejieka, mimi niliomba na nikapata confirmation.
Hi Jesus. Wewe unajua mpaka shetani huongea.
Siwezi jiingiza kama sijapata confirmation.
Unajua shetani huongea na yeye ndio sauti ya kwanza inakuwa ya shetani. Ulisikia sauti ngapi?
Lucy,
Najua ulisikia ya shetani ni sawa tu, lakini
yaani anataka kunitoa kafara mimi ndo aingie kwa level ingine.
ni mapema, ni mapema sana, ni mapema sana. Hii ni engagement. Eh?
Mimi, Lucy.
Unajua nasikia ni wasichana wangapi ameproposia? 1 2 3 4. Sasa wewe ni watano.
Ananibeba aje?
Na hata mimi venye najiona naweza kuwa wa sita.
Ananibeba aje?
Wacha kubebwa. Kwanza hebu tuwe kitu umevaa hapa. Juu hii mimi naona ninakufunga mpaka akili.
Ni kama hii kitu before akuvalisha, unajua hivi ndo kunaenda by the way. Before uvalishwe hii kitu wanakuwa wameenda wameiombea huko kwa hizo mashitani zao, wanakuja wanakuvalisha. Sasa wewe umefungwa na hii kitu. Hebu katoa ukatupanishi yote kama utanipea nako niende nako nikikatupa huko kwa barabara.
Mimi nilikuwa nadhania Pastor David ni mtu wa kuwa trusted.
Hi Jesus. Mimi nilikwambia wanaume usiwahi wa trust. Wote wanakuwa mama mmoja.
Nilikuwa nadhania ni different.
Unakumbuka nikikwambia hivyo? Unakumbuka nikikwambia hivyo? Hakuna mwanaume mwenye anafaa kuaminika hii dunia. Wote wa mama mmoja, wote baba, wote hivi mmoja, mlevi, bishop, kila kitu, wote mama.
Lucy, kwani mi si enough?
You are enough.
Mi si enough?
Mimi najua uko enough, ni venye
Kuna mtu nimekosea, ndo napitia hii.
sasa hapo
Sijai kosea Pastor David, lakini yeye ameamua kunilipisha hivi.
mimi nimeona jua ni beshte yangu, nikwambie mapema usitolewe kafara.
Ameamua kunilipisha hivi.
Unajua sina beshte mwingine, ni wewe tu. Na ukitolewa kafara sijui mimi nitabaki na nani.
Sawa tu, mi Mungu atanipigania.
Wacha kusema ni sawa tu, nimekwambia utoe. Toa kaka kitu hapa kana kufunga funga hapa.
Sawa tu, mimi sijafanya kitu, ananilipisha hivi.
Usilie.
Hakuna kitu nimemfanyia, tujakuwa hata na argument.
Wacha kulia. Nimekwambia usiwaste machozi yako juu ya mtu kama huyo. Sasa ni mtu wa kulilia. It's well, sawa.
Inaniuma kabisa.
Ni best, ni best. Mapema ndio best. Kila kitu Mungu atapanga. Time yako itafika.
Oh my God. So what's the meaning of this? What's the meaning of this? Am I not enough? Mi sikuomba nipate hii. I didn't pray for this. I didn't see this coming. Mimi sijafanya kitu yote mbaya. I don't know mbona nalipishwa hivi. I don't know mbona nalipishwa hivi. Mimi sijakosea Pastor David. Mi nimecheka vizuri. I've got myself holy. I don't understand. I didn't ask for this. Si mi nilisikia sauti yako. And you even confirmed it. Mi sikusikia vitu zangu. Holy God, how do you do things? Hii ni test gani sasa Mungu wangu? Hii ni test gani? Ni uchungu, ni uchungu. I'm feeling so painful, ni uchungu. I don't know how to digest this. Ni uchungu. Inaniuma. Inaniuma. Inaniuma.